Niko hapa Kigoma tangu Ijumaa iliyopita kwa ratiba yangu ya kawaida ya kila baada ya miaka miwili tangu nimetoka hapa mwaka 2012 ambako huwa narudi kama askofu mstaafu kusudi niweze kukaa na ndugu zangu wana jimbo la Kigoma na tuendelee kuyatafakari hayo makuu ya Mwenyezi Mungu anayotutendea. Mwaka huu nimekuja si kwa ratiba hiyo ya kawaida, bali pia kushiriki maadhimisho haya ambayo tumekuwa nayo kuanzia jana na hata hayo mengine ambayo yametukuta ambayo hatukuyategemea. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa fursa hiyo na nikaweza pamoja na wana Kigoma kuyashiriki hayo matukio kuanzia Jumatatu iliyopita tulipomsindikiza ndugu yetu Padre Vedastus Nyamurundwa tukimwombea pumziko la milele katika Kristo. Tashiriki vile vile hayo ya kumsindikiza kaka yetu mchungaji kiongozi Prelato Liberatus Nyamguma kwa ratiba itakayopangwa, ili naye tumwombee Mwenyezi Mungu ampumzishe katika raha hiyo ya milele. Basi kwa hayo ambayo yalikuwa yamepangwa, mimi napenda nichukue fursa hii nikiwa pamoja na wana Kigoma kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vyote, kwa zawadi hiyo aliyotujalia ya hawa viongozi tunaoshiriki nao, kumshukuru huyo huyo Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya utumishi, hao walioadhimisha miaka 50 katika utumishi na hao walioadhimisha miaka 25 katika utumishi. Kwa namna ya pekee namshukuru sana Askofu Joseph Roman Mlola ambaye ni kiongozi wetu hapa, ndiye msimamizi wa jimbo hili kwa yote ambayo anayafanya akishirikiana pamoja na wote hao mapadre, watawa kike na kiume, na waamini wote walei na marafiki, ndugu jamaa, pamoja na wote wenye mapenzi mema, ili tuzidi kulijenga kanisa letu la Kigoma hapa, kanisa la Tanzania na kanisa la kiulimwengu kwa ujumla. Nawapongeza nyote ambao wameadhimisha sherehe hizo, pia mapadri hao 6 pamoja na watawa wa wakfu masista watatu ambao leo vile vile tunawashangilia. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu tukishirikiana pamoja nao, tukiongozwa na nguvu hiyo na nguvu huyo Roho Mtakatifu, ili hayo ambayo anataka tuyatende kama watumishi tuyafanye kweli, tukishirikiana pamoja na hao wengine wote wanaokuwa pamoja nasi katika kuyafanya hayo mapenzi yake jimboni hapa Kigoma na nje ya jimbo letu la Kigoma. Mwenyezi Mungu azidi kutushushia baraka zake, ziwe nasi, zituongoze, na kweli tuyafanye mengi maajabu yake, na hivyo utukufu wake uweze kuonekana wazi hapa. Tufurahi hapo ulimwenguni tukiyategemea hayo yanayokuja katika utukufu wa milele. Asanteni sana.